Tafika kwenye vinani hii hapa kwenye vidani kwenye Tegeta mjini hawataki wewe kunifuata. Watu alitaka binikae kwenye kijijini nirabi baje wenyewe kwenye mjini wale biraha wenyewe peke yake. Nimetua kwenye mjini.
Kwani vipi? Ah, wewe unatukisha dawa. Peni hai, peni hai. Wewe kumbatiwe. Kumbatia. Basi basi.
Mbona ananiangalia kwenye hivi? Ananiangalia hapa.
Kumbatiwe na kumbatiwa dogo, kumbatiwa.
Hivi na wewe.
Unabisha nini kukuja kumbatiwe?
Kwanza hata nikanani kana. Analeta ubishi.
Huyo anakupatia hisia. Inategemea na
Yaani kanikumbatia tu kanikumbatia.
sasa una muda gani hivi tangu ufike hapa?
Kwenye hapa. Ah, na kama dakika na nili ziwili.
Ah, ndio uliamua kukaa chini.
Niliko njaa. Tumboni na nili hii. Mara inapenda nikabagura.
Imegoma. Champion alikuwa anakuja hapo imegoma.
Imego.
Sasa hapa sisi tunaondoka kwa sababu tumekaa muda mrefu na hivi japo nasema sekunde 2. Ila hapa ndo kituo kikubwa.
Polisi.
Sio polisi. Yaani hapa ni kituo cha mabasi. Mabasi yaendayo kasi.
Mabasi ya kwenda na haisi iko.
Ni hapa hapa kila kitu. Yaani kama umetoka huko una uchovu wako una mchoko, unakuja unapumzika hapa ndio. Unafika hapa tunakuja wenyeji wako tumekupokea kama hivi.
Kwanza acha dharau wewe kama
Bebe, nirudishie.
Mgeni
Ah, twende.
hapa kwa mara zamani.
kwanza ngoja kwanza wewe. Hapa ni kwenye mjini wewe
Ah, wewe. Hivi viatu vaa. Kazaneni, twendeni kazaneni.
Bora. Ndio kwetu huyu.
Oho, Malkia maswali kashaanza. Safari ya dakika 3 itatuchukua siku nzima. Njoo hapo sio. Hilo jumba la maziwa sio letu.
Kwa hiyo hatuingii.
Hapa humu hatuingi. Tembo we. Tembo vua hizo.
Kali.
Zinanuka, zinanuka. Hausikii mnuko?
Usikia mnuko hapa wewe.
Hausikii harufu?
Ah, yani nasikia tena.
Umeona?
Unasikia harufu kwenda huko, mbona mimi nasikia hehe.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi hapa nimekusimamisheni hapa nataka nimuoje. Nataka nikuoje. Masuala ya kuonekana kama mshamba fulani hatuyataki.
Niwe mjanja.
Kuwa mjanja. Umenielewa?
Unajua nini hapo hapo Mau? Yaani ushamba kama mnalisia. Maana tu ulivyokuja kuja hapo wewe na kupokea pale stand ukafanya mshamba mshamba. So shamba ninyi mnaenda kwa ku overtikiana yani kaku.
Sema mimi hapa mimi ushamba ulitoka nilivyokoga. Kwa sababu ushamba ni kama takataka fulani hivi.
Sasa na huyo akifika nyumbani aoge.
Anakoga huyu ushamba unakuwa unamtoka, afu nitakuwa namtumatuma sana ili kumzoesha mazingira ya mtaani pale. Umekubali wewe. Ka appreciate. Ka appreciate. Twendeni. Twendeni. Twende, liko begi hilo hilo moja.
Sio huko.
Sio huko.
Vipi?
Fresh bwana. Una nani hii? Una taa?
Naam.
Hamuna? Ah. Hauzi vingine.
Vingine vipo.
Duka kwako lenyewe ni nzuri. Kibiriti kipo? Ah, kibiriti nipe bwana. Nipe, ila ameniambia chaji ukinipa taa unitestie. Kwa sababu yule brother nikienda bila kibiriti ataniicha. Kwa hiyo nipe kibiriti. Kama taa hauna unipe kibiriti, kibiriti unitestie kama kinawaka chote.
Sasa utaisikiaje kiberiti?
Atanizibua nanili vitriki.
Wewe peleka hivyo kiberiti akitestiwe.
Leta bwana ni testi hapa. Iki kinawaka, umekiona? Inatoa moshi. Ungenipa sigara nikatestia. Vile ifranka kule kwetu tunaita franka.
Hamna njaa.
Hauna franka. Wewe nawe una nani kama kizeze bwana. Vitatu vimewaka vyote. Kidogo nitolee duka lyako bwana. Ongenisamehe.
Nikusamehe.
Ah, mimi na wewe ndugu yako bwana eti.
Sasa wewe mbona unaharibu kiberiti?
Haribu wakati amesema ni vitesti vyote hata vitatu.
Hamna haja kukwambia utesti kiberiti, amekwambia utesti taa. Nataka kuwa hamna usitesti kiberiti.
Kwa wewe ndio una mbwenge, una akili kuliko mimi.
Mimi sikushindi akili, lakini nakwambia utesti taa, kiberiti akitestiwi.
Sasa kwa nini unatuaragiza?
Wewe unaharibu kiberiti, atakuwa mpelekee hivyo hivyo kiberiti akitestiwi.
Wewe ule mvuba unavuba unamjua mvuba? Mvuba ule unavukuta hivi. Na mvuba. Unavukuta we hadi kinawaka. Sawa? Kwa hiyo usinitwaragize. Ame nimefundishwa na mkuhaga hichi. Kukiwasha wewe sio wewe.
Sawa bwana. Wewe yangu bwana.
Kwanza tayari umenipa change yangu. Haya.
Aya. Da. Umeme umekatika. Sasa sijui namtuma nani chaji. Mbulula. We Mbulula.
Na
Ali hapo stand up. Ulikuwa hapo kona nini? Uko faster. Ulikuwa unacheza mdako hapo nyuma nini?
sasa matusi mimi nicheze mdako mimi ningekuwa
Sasa vile vinjimjimu ninavyoviona ndani vile na sisi hatupiki vya nini?
anacheza chui yeye mwenyewe.
Chui.
Sio chui.
Ana kuonaga unabishana sana na Fatuma kwamba mnang'ang'ania shimo langu, shimo lako, shimo langu, mnang'ang'ania mashimo.
Ah, yule anachezaga mwenyewe yule.
Yaani nyinyi watoto wadogo mnagombea mashimo yani.
Mimi nicheze mdako, mimi sichezagi kwanza. Anachezaga tu yeye mwenyewe peke yake.
Sasa lile nani brother wako nimemtuma muda mrefu akaninunulie balbu pale dukani kwa nani Unguli.
Pale kwa nguli pale kati.
Pale ukishapita hapo kwenye bonde la ufa hapo kuna kutosha hivi ndo kuna hicho kiduka.
Ah, pale wanapouzaga taa.
Taa mimi nimemtuma balbu sio taa.
Kwa hiyo nataka maana yake kakawia, nataka uende ukamwite arudi haraka hapa. Umenielewa? Ake tangu nimwambie arudi amekawia mpaka sasa hivi na kwa kama ule wimbo. Rudi rudi baby girl, rudi oh. Kamuita haraka basi sasa hivi. Kamwambia harakisha, nasema mate asikauke hapa. Wewe nani, njoo njoo njoo.
Na
Unafunza?
Uza.
Eh.
Uza toka.
Mbona unatembea upande miguu? Basi nenda dogo langu. Ndio maana wazee wanakuita migulubaja. Kamwite basi harakisha.
Haya.
Eh. Alafu yule bwana yule kwa kukawia kwa vipo vya kutesti lakini sio mapenzi. Bonge wa msimu hapo mwisho chani. Yaani watoto wa uswazi wanasema swaga ziko.
Bau! Bau!
Wewe mimi nipo huku.
Ah.
Najibu.
Hamna, sina jibu.
Mbona unatembea hivi?
Hii habari ya Tanga hii.
Ah.
Tanga hii unajua Tanga ile madafu yale. Sasa yale manazi yale yani nilikunywa yale maji yale.
Ah. Ah, du.
Sasa nilivyokunywa tu ndo
Eh. Umeota kitenesi. Du.
kadunda dunda ila sema ukipiga nili kidogo.
Ah.
Vipi? Mtoto wa karne yupo?
Ah, nimemtuma yule muda mrefu kweli, nimemtuma balbu. Nimemtuma kitambo, yani kipindi hicho Tanzania inaitwa Tanganyika. Vocha inaitwa dola. Na nimemtuma yule mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi hajafika.
hajarudi bado.
Ah.
Sasa sijajua kama ndo na yeye yupo kwenye mwendelezo wa Bwana Jesus au inakuwaje.
Inaweza kawa.
Hebu tuisome yote. Ah, hiyo ya demu wako hiyo. Hiyo demu wako hiyo mwanangu.
Sasa huyu sio demu wangu.
Hasa bukujelo hilo la kumtumia nayo mapupu nalo.
Mimi sina kudai wewe.
Anataka mapupu huyo, eh?
Nakudai.
Sasa mimi nilikwambia nitakulipa. Nitakulipa tu. Funga mkanda baba.
Basi kwa tuachane.
Basi ndio hivyo mpaka muda huu yani. Unajua
Hajarudi.
wewe naona umevaa hiyo nguo lakini nguo kidogo ina design zile element za nani? Za dressing table.
Kiwanda kimoja.
Umeanza na chanuo baba. Nasubiria kuona vipodozi.
Hamna. Vipodozi noma.
Ah.
Unajua mimi kama unamkumbuka yule nani yule?
Chicharito.
Papa Square.
Square. Ila P square na wajua.
Ah, yaani yule yule nilikuwa nakwambia wale pale sasa.
Ndio hao. Ndio hao eh? Kumbe papa ndio P.
Square.
Ah, leo nimegundua leo.
Tajua. Sasa mimi ngoja kumsubiri tozi mchafu.
Ah, msubiri. Msubiri tu. Mimi mwenyewe namsubiri huyo huyo. Kwa hapa tumekutana wote wasubiria.
Mbona msubirije kati hapa wewe ndo kwenu hapa mpo naye.
Ah, ina maana kama yeye asingekuwepo na mimi nisingekuwepo.
Alafu natamani kusukasuka. Unajua ni hichi kichanuo hichi. Hujui kusuka.
Ah, mimi kusuka siwezi. Ila mimi naweza kufumua. Na nikipata nafasi ya kufumua nafumua. Yaani wewe ukiwa unataka kufumuliwa, niambie tu mapema. Wadogo zangu wale wote nawatafutia chokochoko, wanaondoka magetoni na baki peke yangu, unakuja na kufumua.
Ah. Yaani wewe mimi huwezi kunifumua. Wewe utanifumuaje mimi?
Kwani si unakuwa unataka msuko mpya? Sasa nani atakufumua ili ukasukua msuko mpya? Ndio unaponiona mimi wa muhimu hapo.
Kama unakuja kuja lakini idea yako.
Umeniona?
Unaona msuko mpya ule wakanitangaza ndio huko.
Ndio unaotaka wewe.
Nataka ule wakanitangaza ule.
Eh.
Lakini ukichoenda kutangaza wewe.
Ah.
Mpaka mimi nifumue. Nifumue kwa nguvu.
Sasa hivi kwani wewe unakuwaga na mishemishe gani na yule bwana mdogo? Kwa sababu kumzoea yule inataka roho. Mtu uwe na roho haswa.
Yule jamaa mimi waga nampigisha sana misele yule. Nampigishaga misele sigaria kisukulu. Tunajua?
Ndio maana akijaga hapa anajidhania yeye baskeli.
Misele yangu hiyo.
Wewe huyo.
Misele hiyo.
Kumbe ndo mwalimu wake yani.
Nyami sio mwalimu wake.
Unaye kumbe kama hivi. Wale wale ndio maana wanaelewana.
Kwani nyie muelewana?
Ah, kumbe umenisikia. Du.
Ungeongea kisirisiri kimoyomoyo hapa.
Ah.
Kusikia, lakini umeongea hapa kiloni loni nimekusikia.
Sasa unajua yule mdogo wangu, kwa hiyo na wewe utakuwa ni mdogo wangu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo na wewe nakuchukulia kama mdogo wangu kwa sababu wewe na yule ni mtu na shoga yake. Ushaelewa? Sasa kama nyinyi ni mtu na shoga yake, mimi yule mdogo wangu japo ana maoka maoka yake, lakini mimi ananiheshimu. Kwa hiyo napenda na wewe pia uniheshimu. Kwa hiyo nyinyi mkiniheshimu na mimi nikiwaheshimu tunakuwa tumefanya nini? Tumeheshimiana, umeona? Yule mdogo wangu mimi ananipenda na mimi nampenda, kwa hiyo nitawapendeni wote. Kwa hiyo nyinyi hapo tukipendana wote inakuwa tumefanya nini?
Tumepandaniana.
Wewe Ali.
Sasa
Tumepandaniana.
Inakuwaje bro?
Shwari.
mbona umekuja nani mikono mitupu?
Ah, nimeenda kule nimekuta lita. Ali.
Ah, mimi sijakutuma lita. Nimekutuma balbu.
Si ndio hiyo sasa na wewe? Barubu. Nimekuta alipo sasa barubu sinawaka. Na kibiriti kinawaka. Sasa nikachukua ile kibiriti nikaja nalo. Kipo kwenye humu.
Da.
Kuchukua sasa unanishanga shanga kwa hapi nani si vinawaka vyote kwenye nani kwenye ndani.
Sasa mimi nimekutuma hiyo. Mimi nimekutuma hiyo. Mimi wewe
Wewe usiwe kama mshamba wewe, kamata hapa.
eti wewe mtazamaji unavyoona mimi hapa na nani hapa naonekana mshamba. Wewe mimi nimekutuma balbu. Umenielewa vizuri? Nimekutuma balbu, umeenda dukani umekosa balbu, ungerudi. Mimi ningejua option namba 2 na kuagiza nini, utajuaje? Labda pengine ningekuagizia tochi. Kwa sababu hicho ulichokinunua akisaidii kitu, alafu hiki hapa tunatumia nguvu zetu wenyewe kuwasha. Umenielewa vizuri? Wakati balbu ile pale unaenda kwenye kiwambaza kuna switch. Ile switch ukikuta off una switch on, ndio taa ile pale ya balbu inakuwa inawaka, mwanga unakuwa mwa, watoto tunaonekana mule, hakuna siri tena. Wewe unaenda unaleta kiberiti, mimi nimekwambia ninataka niwashe jiko baba.
Lakini wewe kule kwetu umepasahau kule. Kule kwetu nani umepasahau. Tunachukua kishirira kile tuna hivi. Kile kijinga cha moto hivi. Unapuliza kile. Unapona nani? Unaweka virago chini, unalala. Sasa hiki ukitiamura hivi. Kwa kinawaka. Kamata.
Inawaka.
Ushapasahau kwenu kwa vile upo kwenye ndaji salamu ushapasahau kule kwenu.
Sasa sasa
Sikiza nikwambie. Unajua siku zote ukubwa wa kichwa si wingi wa ubongo. Unaona?
eti
Sasa huyu na bichwa lake likubwa huyu ana ubongo mdogo.
hapo kiberiti kimeandikwa pafu. Aha! Hiki hapa, hiki kwa ajili ya kuwasha sigara bwege, ndio maana pafu.
Umenikubali?
Umenielewa vizuri? Hiki kinawafaa nyinyi wa maskani.
Hamna, sio maskani.
Hebu mshikie. Mshikie kakaako.
Mpe mwenye nacho, kamata mwenyewe unanipa mimi nani? Vinanihusu.
Kiberiti shilingi ngapi?
Si 200.
Na balbu
700.
mbona uzungumzie change?
Ah, nimepitia nani hebo dobe.
Oa.
Nikabukongori hapa.
Umesema ulikuwa unamsubiri?
Hamna, mimi hapa nilikuja tu niwape hai wote pamoja. Sasa ngoja nishawapa hai, sasa mimi naenda.
Mchukue shoga yako nenda naye.
Hamna, wewe huyu shosti wangu utamkuta.
Wewe bro. Mimi sio shoga yangu Ali. Unasikia na ndio vyake. Mimi sio shoga yangu huyu, ni mhali wangu, rafiki yangu.
Si ndio? Sasa sisi hapa kwa Kiswahili fasaha tunasema shoga yako, yani rafiki yako.
Sio. Yaani mimi wewe, mimi na wewe shoga.
Yaani nyie na wewe hapo ni mtu na shoga yake.
Yaani hamna, yaani wewe shoga yangu, afu tukisema 2 plus tunakuwa mashostito
Labda huyo anatembea na machanuo hivyo ndio shoga.
Wawili yani.
wewe.
Wewe tu kurasa mwenyewe.
Mashostito.
Wewe bwana usisahau baadaye ukisuka tu uje nikufumue. Napenda sana stori zako.
Nakuja nifumue bwana.
Wewe nenda na shoga yako, nenda.
Ah, sasa huyu shoga yangu huyu sio shoga yangu. Sasa wewe baki hapa na kikao. Baki.
Kama anabaki na mimi nabaki. Basi da unanivunjia heshima.
Ngoja kwanza. Heshima wapi nitaivunjaje wakati sina kisu? Kaa hapa bwana. Unajua wewe kwanza ni brother wangu. Yaani wewe usingenitoa kule kijijini ukanileta kwenye Dar es Salaam. Ah. Unajua mimi kwanza siku ile na nini? Unatoka unapanda treni unakuja huku. Ah, nikajua huyu basi amenani.
Unamuelewa?
Mimi mwenyewe simuelewi.
Hataeleweki.
Wewe utanielewa tu, mimi si ndugu yako. Mimi tozi wa karne sio wewe hapo.
Bwana kiberiti. Kweli nilikutuma kiberiti lakini hiki hebu angalia, sijui labda mimi macho yangu yanaona vibaya.
Vyote hivi vimeungua.
Umeona eh? Sasa mbona baba umepewa kiberiti ambacho kishatumikaga?
Kwani Tara umesema nilifanyeje? Umesema nilijaribu.
Taa sijakwambia ujaribu. Taa nilikwambia test.
Sasa kutesa na kujaribu vina malienge gani?
Vitu viwili tofauti. Kutesti ni kuangalia kama kitu kizima au kimekufa au kinawaka. Umenielewa vizuri? Alafu kujaribu hiyo ni aina ya sabuni.
Kwani mimi simejaribu hiki kimewaka, ndio nimeleta vyote vimewaka.
Kwa hiyo kumbe wewe umewasha yani.
Nijue kama vinawaka vyote vibiriti.
Hii
Nikapitisha magura cha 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 nikawaka.
hili fala eh? Eti limejaribu viberiti vyote ili angalia sasa. Hata hapa tunaenda hata kama ndio nikiwa na shida nacho kiberiti natumia nini hapa?
Kwa ile litare yenyewe ningejaribu kule likawaka, ungere nashije, ungere likawaka.
Ehe, yani kama ungejaribu taa ungekuja nayo tungechomeka pale ingekupo mwa mambo mfano. Lakini kiberiti sio cha kukijaribu. Haya basi, nikuone kidogo una afadhali labda nisikupeleke Mirembe, ungejaribu njiti moja. Sasa kwa staili hii ambayo umekuja nayo, yani viberiti hivi njiti zote zimeshatumika. Ina maana moja kwa moja wewe unanitia mashaka na afya yako ya akili. Umenielewa vizuri? Yaani kama ungekuwa umetumia njiti moja hii afadhali kidogo ningekuona una afadhali, umeona? Lakini sasa wewe umeenda umekimaliza kiberiti chote te.
Sasa si ndio maana mimi nimepitisha magura tia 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 vikawaka, nikavileta.
Hiyo tia basi, angalia na mimate. Mdogo wangu kanunue kamba.
Kamba.
Ukishanunua hiyo kamba ya katani njoo na nani? Mishababi miwili mibaunsa njoo nayo. Tuna kazi ya kwenda Mirembe. Ni safari ya mimi nitalipa kila kitu usijali.
Talipa.
Kwa hiyo safari ni ya nini?
Ni safari.
Mjomba, mimi nimetoka kijijini kuja huko mjini, nikaja kwa kaka yangu Mau. Lakini Mau kaka mjomba, Mau amenifundisha mambo ambayo mimi siyataki. Tulikuwa juzi majuzi hivi tukaenda huko, akawa ananifundisha mambo ambayo mama alinikatazaga huko kijijini. Akanifundisha mimi kwenda huko kwenda kutongoza wake za watu. Sasa huko ametongoza wake za watu, akakimbia na nyumbani pale hayupo tena. Sasa ndio maana nikasema niende kwa mjomba wangu ili mimi nije niishi kwako mjomba.
Sasa mjomba, mimi mwenyewe bwana maisha yangu sio mazuri sana kama unavyofikiria. Sasa nakupeleka, inabidi nikupeleke kule kwa mjomba wako Ruba ukaishi kule kwa sababu yeye kidogo maisha yake mazuri pale nyumbani. Kila siku wanakula kuku pale, wanakula nyama ya ng'ombe, mbuzi siku moja moja. Na kila weekend mjomba atakutoa, atakupeleka baa, utalewa kidogo, utakuwa na nafuu upande wangu na upande wako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ni bora nikakupeleka pale ukaishi pale mjomba.
Lakini ningekaa hata hapa nikala matembele hayo hayo mazoea.
Hapa mjomba pakufai hapa. Hapa na hali ngumu kweli mjomba.
Basi
Inabidi nikupeleke kule kwa sababu kule kuna maisha mazuri. Alafu isitoshe hapa wewe si unajua mimi ninavyoishi chumba chetu kimoja kile. Sasa mjomba utalala wapi pale? Kama nikupeleke kule kwa mjomba wako Ruba kidogo ndo kuna mambo mazuri.
sawa, nielekeze basi kwa mjomba Ruba huyo.
Ah, sawa. Alafu mjomba, mbona unatembea na begi muda wote hivi kutoka Manzese tu hapo kuja na begi kama mkimbizi inakuwaje?
Nalinda mavazi yangu.
Mavazi wapi bwana kutoka hapo hebu Manzese umekuja na begi kama hivi. Je, ukitoka hapo Tandale utakuja na nini?
Mama watoto, njoo nje mara moja.
Nini bwana? Anakera huyu.
Unajua hapa kuna jambo moja. Mimi naona kama kuna watu jua ananichezea akili. Unajua mimi hapa eti nimetoka ndani. Lakini naangalia hapo ujue eti mimi hapa mimi kuku simuoni.
Sasa yule kuku muone kaenda wapi?
Eh? Sasa hapo unakuwa kama unaniuliza swali kwa mzungu eti anachogosha kumnyoa kipara.
Wewe usinifanye mimi taila wewe. Usinifanye mimi chizi.
Ndio hapo mimi naye tujiulize eti huyo hapo kuku yeye eti ameenda wapi?
Wewe usinitanie.
Unaona mwiko nini?
Usinitanie. Kuku huyo arudi hapa.
Sasa arudi vipi?
Namtaka kuku wangu arudi.
Ngoja nikwambie jambo moja. Yaani hapo wewe ni sawa unaniambia kwenye wewe jue wewe zipo ujue ina meno. Sema je kupiga mswaki. Kwa hiyo tukae tujue huyu hapo kuku yeye naye ameenda wapi?
Yaani tena usinitanie, usinitanie kabisa.
Mwiko nini na mimi na oh.
Usinitanie tena na huo hapo mwiko wenyewe. Na nataka kuku wangu.
Ni mwiko. Mimi hapa kuna mtu kaiba. Wewe hapo si unaona hizo hapo nyayo za mtu.
Tena usinitanie. Nyayo za mtu sio za kwako hizo. Sio za kwako. Usinitanie.
Mimi hapa kisigino changu kifupi hapo sigino refu kabisa hilo.
Tena usinitanie. Nahitaji kuku hapa.
Ngoja nikwambia jambo moja.
Na nataka kuku wangu. Sielewi kama kuku hayupo, kuku yupo. Nahitaji kuku wangu.
Mimi hapa mke wangu unanisingizia, mimi hapa sijaiba kuku.
Nikusingizie nini?
Unanionea sana.
Sio nakuonea, usinitanie.
Ndio hata wewe na damu tamu vipi mbwa hawezi kuja na vitafunio, unanionea sana.
Ndio nakwambia usinitanie, nahitaji kuku wangu. Wewe usinililie wewe.
Nenda kukusemea.
Usinililie, nahitaji kuku wangu hapa.
Mimi hapa silii. Mimi nenda kukusemea kwa mama yako.
Nahitaji kuku hapa.
Nenda kukusemea hata kwa Bwana Yesu. Wewe hapo unaonea sana wenzio.
Yaani wewe uende ukanywe pombe za wenzio huko unywe, ushindwe kulipa, unakuja hapa unabeba kuku wangu unaenda kuuza au kuku kaibiwa. Wewe usinitanie.
Mimi hapa niko chini ya miguu yako.
Tena usinitanie. Nataka kuku wangu hapa.
Nakuletea kuku wako.
Fanya nimuone kuku hapa.
Mimi hapa nakusemea kwa Bwana Yesu.
Yaani mpaka giza liingie nahitaji kuku, la sivyo ndani uli haulali. Namtaka kuku hapa.
Haina shida malkia wangu, mimi hapa kuku naenda kukutafutia.
Ndio fanya uende kana ulikouza utaenda kuleta kuku wangu ulipokuwa umemuuza.
Haina shida, mimi nakupenda, usinionyeshe mwiko.
Tena usinitanie.
Mimi hapa nyumbani na mwiko. Wewe hapo usinionyeshe mwiko.
Kauza kuletea kuku wangu.
Haina shida, nakupenda sana.
Sasa nimekuambia namtaka kuku wangu. Hey.
Naleta sana. Kwa nini mama umenizaa? Nateseka sana. Napigwa mpaka na mwiko.
Pale hamna tatizo mjomba, utakula kuku kila kitu. Sasa mimi sitaki anione bwana mateso yake. Sawa, unabidi wewe uende mimi nichukue mwenzangu nyumbani. Sawa mjomba? Haya, mjomba wewe nenda, hamna tatizo mjomba. Kaishi maisha mazuri bwana mjomba.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba. Ah, karibu mjomba. Wewe mjomba.
Mjomba bwana, mimi nimekuja hapa mambo yangu binafsi.
Mjomba. Okay.
Nimekuja hapa mimi mjomba Idi ameniposti nije kwako.
Post.
Sema nije hapa kwako. Mimi na shida sana mjomba. Hapa mjini nimekuja nifikia kwa kakaangu, lakini kakaangu sasa hivi sipo naye.
Ndio mjomba. Kaka nani huyo?
Yule nilikuwa nakaa naye Mau.
Yule mjomba yako. Endelea.
Hapa kwako mjomba wewe. Mjomba Ruba, nataka hifadhi yako. Kuja hapa lengo langu mimi kuomba hifadhi.
Hifadhi. Endelea mjomba. Nakusikiliza sababu umeniambia una matatizo binafsi.
Si ndio kama hayo ndio kwambia kwamba natafuta sehemu ya kukaa hapa mjini mimi. Kurudi kijijini siwezi kwa sasa hivi kwa sababu niliaga mama nakuja kutafuta maisha. Nikaenda kwa mjomba wangu Idi.
Mjomba Idi. Yule mjanja mjanja naye muuni wa mjini hapa. Bado wale na Mau hawana tofauti. Ah, kwa mjomba ulitoka mjini, kijijini ukaja mjini kuja kutafuta maisha. Ukafikia kwa kaka yako Mau, yule mjanja mjanja akakukimbia. Ukaamua kwenda kwa mjomba wako, mjomba Idi, naye mjanja mjanja. Yule ashakutotea matatizo yule. Unajua sio kwa dereva wa bodaboda anaendesha pikipiki. Sasa alirudi usiku saa 7 kama saa 7 saa 8. Akavua nguo akaenda kuoga. Akajimwagia maji mara ya kwanza, mara ya pili. Akaona kichwa chake akiloi maji, akatoka mbio anakimbia anapiga rwangi bafuli na majini. Kumbe alikuwa hajavua helmet. Sasa yule mjanja mjanja. Lakini mjomba, mjini hapa bana watu wakutani kama nyanya sokoni za kukutana kwenye mafungu haya. Mjini hapa mipango. Sawa mjomba. Kama walikuelekeza hapa mimi nakula vizuri hapa. Hapa mjomba unaona mimi nafanya fanya mazoezi hapa, najua nina afya jioni jioni mtu akijipendekeza anaingia kwenye vinywaji zangu. Unielewa mjomba?
Lakini hata mimi mjomba, mambo yako unasema maanga, mimi mbona naweza kufanya maanga hayo?
Mjomba wewe huwezi mjomba. Ngoja kwanza mjomba. Mjomba hata afya yako bado kidogo kwa sababu huu mguu unafanana na mkono wangu. Alafu unafanana na wale askari wa mkoloni wa kipindi kile Nyerere anapewa nchi, yani nchi tunapata uhuru. Kipindi hicho kwa afya zao zilikuwa bado sana. Sawa mjomba? Ila mjomba usiangalie. Au unataka ujaribu nionyeshe kwamba uko vizuri? Haya hapa tena mjomba. Haya mambo wewe huyawezi. Sasa sikiliza mjomba. Tuna mjomba wetu anaitwa mjomba Mnoko. Si unamjua?
Mjomba Mnoko.
Mjomba Mnoko. Huyo bwana yeye anafanya kazi bandarini. Kule mizigo yote ya China kupita kule yeye ndo anafanya kazi. Yeye huyo kazi yake anaoshaga yale makontena, anapiga maji, anatoa mavumbi na nini.
Yale magari nayonaga kwenye kijijini kule, naona magari yanapita makontena.
Sawa kabisa, upo sawa. Haya haya. Marefu yule. Sasa huyo mjomba Mnoko ndo anafanya kazi. Si anapitaga masafi anang'aa. Sasa huko ndakupeleka.
Basi nipeleke kwa mjomba Mnoko.
Yule bana pale maisha yake mazuri, mboga saba. Ugali mmoja kuku mmoja. Kwake wako watatu. Ugali mmoja kuku mmoja. Wewe ukienda na wewe utakuwa wanne. Ugali mmoja kuku mmoja. Mjini hatutupi kitu. Unakula miguu, unakula utumbo, unakula maini, manyoya unatengenezea mto. Sawa bana?
Kwa mjomba Mnoko ndio niende.
Huko nitakupeleka. Sababu mimi na mishemishe nyingi nitakuonyesha tu kwake pale.
Lakini mjomba, mbona kama mnanicheza cheza kama kampira kalede?
Mjomba tulia. Mimi ndo mjomba Ruba. Nabadilisha mazuri kwa mabaya na mabaya kwa mazuri. Tuliza boli, hapo umefika. Mjomba kwanza beba mzigo. Hauna bangi huu mjomba?
Hamna, kwa hifadhi yako.
Manake majani ya serikali hayo unaweza kukamatwa bana, yatakiwi hapa.
Mwizi! Mwizi maskani naondoka mwanangu. Wai, ondoka huko.
Kwa mwizi huyo.
Hapa bwana ndo kwa mjomba. Hapo umemwona yule pale ndo mjomba wako Mnoko yule anayepita bandarini. Umeona yule pale yule? Umeona ile milango mitatu, moja, mbili, tatu. Mlango wa kwanza anakaa yeye. Wa pili yule anakaa mke wake. Wa tatu mtoto wake. Na wa nne yule anahifadhia kuku wale mtakao kuwa mnakula. Sawa mjomba? Mjomba usijali, wewe pale umefika pale. Pale maisha fresh mjomba, au sio mjomba?
Basi nashukuru mjomba.
Tutaonana baadaye mjomba.
Rejesha ushirikiano wako.
Mjomba usijali, nimekwambia mimi nabadilisha mazuri kuwa mabaya na mabaya kuwa sawa. Hilo mjomba, pale umefika. Sawa mjomba, tutaonana baadaye.
Mjomba.
Aha, mjomba. Marhaba mjomba, habari gani zaidi?
Mjomba.
Naam.
Mjomba, mimi nimeelekezwa nije kwako
Ndio.
kwa sababu wewe ni mjomba wangu.
Ndio.
Nategemea wewe utanisaidia shida yangu.
Ndio.
Mjomba, mimi nimetoka kwa mjomba wangu yule anaitwa Idi yule, si unamjua?
Yeah.
Mjomba Idi akanipasia niende kwa mjomba Ruba.
Kwa mjomba wako Ruba. Ehe.
Mjomba Ruba nimeenda pale nimemwambia shida zangu, akanisikiliza, akanipa moyo kiasi chake.
Ndio.
Lakini akaniambia kwamba yeye kwa sasa kunisaidia hawezi. Sijui wana maanga yao, sijui wanapaa, sijui wanafanyaje. Akasema kwamba wewe nenda kwa mjomba Mnoko, sababu yeye pale utaishi vizuri, anakula kuku watatu, mmoja wa mtoto, mwingine wa mke wake, mwingine wewe ukienda pale utakuwa wanne.
Mjomba wako Idi huyo ndio amekwambia maneno hayo. Nakula kuku watatu na wewe ukija ndio utakuwa wanne.
Mjomba Ruba
Maisha mjomba magumu sana mjini hapa.
na wako bandarini.
Niko bandarini mimi. Sawa. Maisha mjini mjomba magumu sana. Maisha hapa ni ya taabu sana. Mimi nakushauri kitu kimoja. Wewe unatakiwa urudi kwa mjomba wako Idi. Anaweza kukusaidia mjini hapa. Lakini maisha yangu mimi ya shida sana mjomba. Unaelewa mjomba?
Lakini mjomba,
Mjomba.
hivi kweli mimi ni kaka zake na mama yangu au kasingiziwa mama?
Wala hajakosea, ni kaka zake kabisa mama yako. Sisi ndo kaka zake.
Sasa kwa nini mnanifanya hivi mimi?
Mjomba mjini hapa watu hawaji kama wanavyofikiria. Maisha mjini ni magumu.
Lakini mimi siwezi kubweteka mjini, mimi nitafanya kazi mjomba.
Kazi ngumu mjomba mjini hapa. Kazi wewe mjomba unaweza kubeba container la futi 40.
Sasa hiyo ndio ile mama kaita mkomoeni.
Sio mkomoeni mjomba. Kazi ngumu mjini hapa. Mimi nakushauri kitu kimoja, mimi inabidi nikupeleke kwa mjomba wako Idi. Mjomba wako Idi anaweza kukufundisha wewe jinsi gani ya kuishi mjini hapa.
Ili kuku baki unakula peke yako.
Utakula naye kuku Idi. Maisha yake mazuri Idi. Ila kashindwa kukuambia ukweli tu mara ya kwanza.